Saa ingine wanga naumia ndani ya moyo wangu, saa ingine naumianga kwa sababu yenyu. Hakika wewe unajamia Mungu, unajamu kwenda kanisani sababu mshirika pale kanisani amekukwaza, sababu mtu amekukwaza pale kanisani, na hata mchungaji mwenyewe anasema kwamba yeye ni caretaker tu wa Mwenyezi Mungu. Hata yeye anamtafuta Mungu jinsi ambavyo wewe unamtafuta. Mungu anamtumia tu kwa ajili ya kukuhimiza. Unajua watoto wa Mungu wamebackslide, wamerudi nyuma katika njia za kwenda kanisani na katika njia za wokovu, sababu ya kukwazwa pale kanisani. Nimekuja kukuiletea himizo ya kwamba chochote kisikutenganisha na Mungu wako. So don't allow anything to disappoint you with your God. Kuanzia siku ya leo, na nimekuja kukwambia kwamba shetani huanga anatumia njia zote, shetani huanga anatumia kila mbinu kukutaka kukurudisha nyuma katika relationship yako na Mwenyezi Mungu. Shetani anaweza tumia hata pale kiongozi kanisani kwa ajili ya kukukwaza. Shetani anaweza tumia mshirika. Shetani anaweza tumia rafiki wako wa karibu. Shetani anaweza tumia ndugu yako. Shetani anaweza tumia sister yako, mtu yoyote ambaye ni mwanadamu. Nimekuja kukuambia kwamba I'm feeling so painful on my heart. Nasikia uchungu ndani ya moyo wangu kabisa. Nasikia uchungu sababu watoto wa Mungu tumerudi nyuma. Tumekataa kwenda kanisani sababu tumekwazwa kule. Tumekataa kwenda kanisani sababu sijui nani mchungaji ama sijui nani amekukwaza. Nimekuja kuletea habari ya kwamba uende kanisa kwa ajili ya kutafuta kuhani wako. Uende kanisa kwa sababu kwa ajili ya kutafuta mshirika. Unaenda pale kanisani kwa sababu ya kumtumikia Mungu na kumjua Mungu, kumtafuta Mwenyezi Mungu. Funga masikio yako, tumikia Mungu. I'm feeling so painful because nimepatana na watu karibu kadhaa kadhaa, nikauliza mambo ya kwenda kanisa, na niambia kwanza, Musa, mimi nilikuwa napenda kanisa lakini nilikwazwa pale kanisani. I've just come to tell you that. Angalia yule baba aliye juu mbinguni ambaye unataka akasimame na wewe katika maisha yani mwako, na nani ambaye atakuuliza maswali dakika ya mwisho? Ni Mwenyezi Mungu. Nimekuja kuletea habari ya kwamba tumainia Mwenyezi Mungu. Wacha kurudi nyuma sababu ya mwanadamu, wacha kurudi nyuma sababu ya Musa. Angalia yule ambaye unaenda kumtafuta pale ndani. Hata kuhani anaposhuka pale kwa madhabahu anasema, hata mimi nimekuja kumtafuta Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo nyinyi mmekuja. Nimekuja kujiongezea uhusiano wangu na Mwenyezi Mungu, nimekuja to practice what I have learned. Nalia machozi sababu nimekutana na wasichana, nimekutana na vijana wanalia, wamekwazwa pale kanisani. Unapata kijana alikuwa ameshika kanisa vizuri, anarudi nyuma sababu ya kufanya nini? Ya kukwazwa. Oh my God. Na nimekuja kuelezea wale pia hao ma agents uwanga wanakwaza watoto wa Mungu pale kanisani. Siku zako naye inakuja, siku yako inakuja. Kama wewe you are among of those people, piga magoti, ambia Mungu, sitaki haya maisha. Kama haya maisha ndio narudisha maisha yangu nyuma, siyataki. Confess, ambia Mungu, I don't, sitaki maisha. Sitaki maisha ya kuunganisha watu. Sitaki maisha ya vitina. Sitaki maisha ya kufanya wenzangu angamie. Sitaki maisha ya kufanya mwenzangu ambaye ako karibu na mimi kwa ajili ya kumkwaza. Ambia Mungu nimekataa. But main point yangu ni kukuja kukuhimiza tu ya kwamba usikubali chochote kikakutenganishe na Mungu wako. Don't allow anything to disappoint you with your relationship with your God. As from your soul, as from your soul, maintain to have a good relationship with your God all the time. Maintain. Maintain all the time. As you wake up, as you do it, as you are on your job, for your movement, maintain to have a good relationship with your God. Wachana na mambo ya watu. Ati Mose, mimi nilikuwa naenda pale kanisani, mshirika akanikwaza, kiongozi akanikwaza. No! Auendangi pale juu yao, unaendanga pale kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Na unapowapatia Mungu, Unapoambia Mungu ya kwamba nipatie tu amani ya moyo wangu, anza kutoa wale ambao umewabeba ndani ya roho yako na kuwawachilia. Na pia vile vile nimekuja kuambia na kusudi ya kwamba ukiona ndani ya maisha yako mambo yako tu sawa, jua kuna mahali penye kunaenda vibaya. Lazima majaribu ya utakujua ya kwamba uko sawa ndani ya maisha yako, lazima majaribu ya kuje, lazima majaribu ya kuje ya kukupiga kuona ya kwamba kweli uko sawa. Nimekuja kuelezea kwamba tuwache kutoroka kanisani sababu ya washirika, sababu ya watu wa nje, sababu ya viongozi pale. Hao pia wamekuja kumtafuta Mwenyezi Mungu. Ni wewe mwenyewe na Mungu wako watu wawili. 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 Tafuta Mungu. Tafuta Mungu na nguvu zako zote. Yale mahitaji ambayo unahitaji kwa Mwenyezi Mungu anayajua. Kile ambacho Mungu anahitaji tu, ukishamkosea, kiri, tubu, mwambie Mungu nimekosea mahali fulani na kuomba msamaha, na isiwe ni marudio, isiwe ni mazoea kwa Mwenyezi Mungu. Nimekunywa hii maji kwa sababu ya sikutaka machozi, sababu hiyo kitu nimeiongelea kwa uchungu kutoka ndani ya moyo wangu. Natamani tumtumikie Mwenyezi Mungu, natamani tumpende huyu Yesu kwa nguvu zetu zote. Tusitafute huyu Mungu wakati ambao tuko na shida peke yake. Tumtafute Mungu ile wakati ambao tuko na raha. Tukumtafute Mungu ile wakati ambao tuko kazini. Tumtafute Mungu wakati ambapo tumeshiba. Tumtafute Mungu wakati ambapo tuko na njaa. Tumtafute Mungu wakati ambapo tumepata mshahara. Oh my God. Nimekuja kuelezea kwamba chochote kisikutenganishe na Mungu wako, sababu hiyo kitu inaniuma sana, na natamani tutembee katika njia za wokovu zilizo sahihi. Oh my God. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mfalme Mungu tuliye juu mbinguni, ninakuja mbele zako Bwana jioni hii leo, nasema ni asante kwa ajili ya neema na mapenzi yako. Mungu uliye juu mbinguni, kesi ziko mingi hapa duniani kwa ajili ya watoto wako kukwazwa wanaposhika njia zako za wokovu. Mungu uliye juu mbinguni, hiyo pepo ambaye imeinuka kuingilia washirika, kuingilia viongozi kwa ajili ya kutukwaza ndani ya uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu pale kanisani, kuturudisha nyuma, tunaicancel na tunaikataa in the name of Jesus Christ. Mungu uliye juu mbinguni, watembelee wale ambao walikwazwa, hawaendi kanisani kwa sababu walikwazwa na mshirika, hawaendi kanisani sababu kiongozi alimkwaza. Mungu atie moyo, warudishie hiyo tumaini, warudishie hilo tamaa ya kutamani kwenda kanisani. Mungu uliye juu mbinguni, hiyo mizigo ambayo iko ndani ya mioyo zao inawasumbua, imefanya mpaka baraka zao Mungu zimerudi nyuma, kazi zao zimerudi nyuma, sababu ya kuwabeba ndani ya roho zao. Mungu uliye juu mbinguni, na kuomba yote ambaye ananisikiliza ukaweze kumshukishia, akaanza tena safari ya kwenda kanisani, na napoenda pale Baba, kule ambapo utamtuma Yesu mwana Mungu uliye juu mbinguni, mpatie moyo wa kutegemea, mpatie moyo wa kuvumilia, mpatie moyo akiwa pale ndani kanisani kutosikiliza mambo ya watu, ajue ya kwamba wewe ndiye amekuja kukutafuta. Yesu mwana Mungu uliye juu mbinguni, usipite hata mmoja atakayenisikiliza, usipite hata mmoja atakayeshare hii video. Mungu uliye juu mbinguni, mshukishie hiyo mzigo ambaye amebeba, mshukishie hiyo mzigo. Yesu mwana Mungu, hiyo mzigo imekuwa mzito. Baba mshukishie, Baba mshukishie, Baba mshukishie hiyo mzigo, imekuwa ni ngumu. Naona ukiachilia mwili wake, naona mwili wake kuwa mwenye pesa sasa. Naona ukiachilia Simba wa Daudi, naona akiona tamaa, ameanza kuwa na tamaa Yesu mwana Mungu ya kwenda kanisani. Baba uliye juu mbinguni, Pale pale ambapo alikwazwa, Mungu mregeshe pale akaweze kupata tumaini. Yesu mwana Mungu uliye juu mbinguni, wewe ndiye unatenda na wewe ndiye unatusaidia na wewe unaturahisishia mizigo ambayo inatuvunja. Nimeomba nikijua kwamba Mungu shatenda. Ule atakaye ameni, wacha ukamtendee katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nimeomba na hata na kuamini. Amen, amen, amen. Thank you. May God bless you. May God bless you. Shalom. Shalom. It is well with you in Jesus' name. It is well with you in Jesus' name. It is well with you in Jesus' name. Najua kwamba Mungu ashatenda na ameshakurahisishia ile mizigo ambayo imekuwa ndani ya moyo wako. May God bless you and I love you. Shalom. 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 In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, I pray. Amen, amen, amen.